Naam, kuchubuka, maumivu, kuwaka moto kwa kitumbua muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua husababishwa na sababu hizi tano, hususan staili za kubidua kitumbua. Kutokana na staili za kubidua kitumbua huwa inapelekea kitumbua kuchubuka, maumivu na kuwaka moto. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua sababu gani ambazo zinapelekea kitumbua kuweza kupata haya mambo ambayo nimeweza kutaja. Au sababu ya kwanza ni muhogo kugonga kwa nguvu sehemu ya A-spot. Hii ni sehemu ambayo ipo ndani ya kitumbua, hivyo kutokana na staili ambayo mwanamke atakuwa amejiweka ni rahisi sana kupata maumivu kutokana na muhogo kugonga A-spot kwa nguvu. Kwa hiyo kutokana na staili ni mojawapo ya sababu ambayo itapelekea, yani muhogo unapokuwa unagonga kwa nguvu katika sehemu ya A-spot itapelekea kuweza kuumia kwa mwanamke. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea mwanamke kuchubuka, kupata maumivu na kuwaka moto kwa kitumbua. Na pia sababu nyingine, muhogo kuingia moja kwa moja kwenye kitumbua. Kumbuka kuna staili ambazo kwa hata mwanamke awe ana kina kirefu, kama muhogo utaingia pasipo kubisha hodi na kuingia kwake kukiwa sio kwa tahadhari, lazima kitumbua kiwake moto kutokana na purukushani ya muhogo kuingia kwenye kitumbua. Yaani kuna staili ambazo muhogo huwa unaingia pasipo kwenda taratibu kutokana na hizo staili. Kwa hiyo kutokana na ile purukushani ni mojawapo ya sababu pia ambayo hupelekea muhogo yaani kitumbua kuchubuka na kuwaka kwa moto kwa kitumbua. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo huwa inapelekea kitumbua kuchubuka na kuwaka moto. Na pia sababu nyingine, kutanuliwa kuliko kipimo cha mwanamke anachoweza kutanua miguu. Mwanamke akitanuliwa miguu kwa kipimo ambacho hawezi, ni lazima muhogo ukiingia tu kwenye kitumbua, kitumbua ni lazima kuwaka moto kutokana na jinsi ambavyo atakuwa ametanuliwa miguu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake kuwaka moto au kupata maumivu katika kitumbua kwa sababu ya kutanuliwa miguu kwa nguvu na kufanyisha staili ambayo itamfanya aweze kuumia kutokana na jinsi ambavyo atakuwa ametanuliwa miguu. Na pia sababu nyingine, kupampu haraka haraka kutokana na ushawishi wa hizi staili, hivyo msuguano kuwa mkali kwenye kitumbua. Ni muhimu sana kwamba kuna staili ambazo mwanamke akiwa amejiweka lazima mwanaume aweze kupampu haraka haraka kutokana na ule utamu ambao mwanamke anaupata. Kwa hiyo kutokana na ule utamu, hii ni mojawapo ya sababu kubwa ya mwanamke kuchubuka au kupata maumivu katika kitumbua au kitumbua kuwaka moto kutokana na mwanaume jinsi ambavyo atakuwa na pampu haraka haraka. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo hupelekea mwanamke kuweza kitumbua chake kuwaka moto kwa sababu ya hili jambo. Na pia sababu nyingine, muhogo kugonga kwenye mlango wa kizazi ndani ya kitumbua. Ujue kuna staili ambazo ni rahisi kabisa kugonga kwenye mlango wa kizazi, sababu hii hupelekea kitumbua kuwaka moto. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo hupelekea kitumbua kuwaka moto. Asilimia 100 wanawake wanapofanya staili za kukunjwa lazima kitumbua kiwake moto, kuchubuka au kupata maumivu kutokana na hizo sababu ambazo nimezitaja. Kama huwa inakutokea sio wewe peke yako, ni kwa wanawake wanapofanya mapenzi au wanapofanya staili ambazo ni za kukunjwa. Kwa hiyo lazima waweze kupata michubuko, waweze kupata maumivu, kuwaka kwa moto kwa kitumbua kwa sababu ya kufanya staili ambazo zitawafanya waweze kukunjwa na kupelekea hizi sababu ambazo huwa zinawapelekea kuweza kuwaka moto kwa kitumbua. Lakini unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa, na pia unaweza kupata ushauri pamoja na video za kufanya mapenzi au kutombana. Unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na ushauri mbalimbali wa kufanya mapenzi pamoja na video. Asante na karibu.